Mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kutoa tangazo hili jioni ya leo, ambapo amefunguka na kuweka wazi kwamba wao kama Azimio la Umoja wataweza kutangaza msimamo wao kuhusiana na mswada wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024 siku ya Alhamisi. Kulingana na Raila, anasema kwamba wao kama wanaazimio hawawezi kukubaliana na ule mswada wa fedha wa mwaka 2023 24, akisema kwamba ule mswada unalenga kuweza kuwakandamiza Wakenya, na Raila anasema kwamba atalazimisha wabunge wake waweze kupinga mswada huo, na akisema kwamba wale wabunge wa Kenya Kwanza ambao wanataka kupitisha mswada huo wamewasaliti wananchi. Aidha, Raila anasema kwamba wao kama wanaazimio la Umoja wataweza kutangaza msimamo wao siku ya Alhamisi kuhusiana na mswada wa kifedha mwaka 2023 2024, na wakisema kwamba hao hawana haja ya kuweza kupitisha mswada huo, wakisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza inataka kuweza kuwanyanyasa Wakenya. Raila anasema kwamba yeye na wabunge wa Azimio la Umoja hakuna vile wataweza kupitisha mswada huo, kwani wanasema kwamba endapo wataweza kupitisha mswada huo basi watakuwa wanawasaliti wa Kenya, na akisema kwamba yeye na timu yake ya Azimio la Umoja na wabunge wa Azimio la Umoja lazima waweze kuangusha mswada huo. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yule mbunge ambaye atakuwa anajaribu kuweza kupinga mswada huo ataweza kukabiliana naye vilivyo, na akiweza kuwatishia wabunge wa Azimio la Umoja kwamba wasijaribu kuweza kumsaliti ama kusaliti ama kupinga ule mswada wa kifedha wa mwaka 2023 2024. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.